Tengeneza Maisha ni kipindi ambacho kinakupa fursa wewe mfanyabiashara kuweza kutangaza biashara yako kwa bei nafuu, lakini pia kuweza kuikuza biashara yako. Tengeneza Maisha kina vipengele vingi ambavyo vitakufanya wewe mfanyabiashara kuweza kutangaza biashara yako, lakini Tengeneza Maisha inampa nafasi pia yule msikilizaji na mdau ambaye anafuatilia kipindi hiki ndani ya siku 4 kwa wiki kuanzia Jumatatu mpaka Yaumul Khamis kuweza kuyasikia mambo ambayo hayafahamu na hayajui yaliyotokea na yaliyojiri katika pembe zote za ulimwengu.
Hili ni uvamizi, yani uvamizi manake haina taarifa, hakuna kulipwa, hakuna nini, hakuna maandishi, hakuna nini. Wao wamepiga maandishi yao bomoa.
Kinia na dhati wananchi wana imani na rais wao, wana imani na rais kutokana.
Hakika nchi yetu ina watu na vitu vingi vya kukumbukwa kwa jinsi vinavyochangia maisha yetu ya leo. Miongoni mwa watu muhimu wa kukumbukwa.
Kubwa zaidi, endelea kuwa nasi katika Tengeneza Maisha ndani ya vipengele tofauti tofauti kama vile mapishi, kipengele cha historia. Siku kama leo miaka 45 iliyopita watu wasiopungua 92 waliuawa akiwemo balozi wa Ubelgiji nchini Moroko baada ya kutokea machafuko nchini humo. Kipengele cha tahariri ya muhariri Sahama Hamad, Saidi Faki na kuruu nzima ya Tengeneza Maisha itakuwa nawe kila Jumatatu mpaka Yaumul Khamis saa 6 dakika 20 mpaka saa 9 dakika 45. Kumbuka ni Radio Sauti ya Qur'ani 102.1 FM.